Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema, nitakusomea hapa habari za kitaifa. Mwenzangu katika habari za michezo ni Saidi Makala na katika lugha ya alama ni Tito Makombe. Karibu. Viongozi wakuu wa nchi wameendelea kuwasili nchini akiwemo Rais wa Jamhuri ya Sierra Leone Mheshimiwa Julius Maada Bio ambaye amewasili jijini Dar es Salaam jana jioni kwa ajili ya kushiriki mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati unaotarajiwa kufanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere kuanzia tarehe 27 hadi 28 Januari 2025. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Mheshimiwa Rais Bio amepokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo. Mheshimiwa Rais Bio ni rais wa kwanza kuwasili nchini kwa ajili ya mkutano huo ambapo jumla ya marais 25 kutoka nchi za Afrika wanatarajia kuwasili nchini kushiriki mkutano huo. Naye Rais wa Benki ya Dunia WB Bwana Ajay Banga amewasili nchini kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati ujulikanao kama Mission 300. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Bwana Banga amepokelewa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Cosato Chumi kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba, Balozi wa Tanzania nchini Marekani Dr. Eris Kanza, mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Bwana Nathan Belete na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Bwana Akinwumi Adesina naye pia amewasili nchini. Naam, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amekagua miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya tatu ambayo inayoanzia katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Gongo la Mboto kupitia barabara ya Nyerere. Barabara hiyo imepewa kipaumbele maalum kwa maandalizi ya kuwakaribisha viongozi wa nchi mbalimbali wanaoshiriki mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika unaotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Katika ziara yake, Waziri Ulega ametoa maelekezo mahususi ya kuhakikisha usafiri wa misafara ya viongozi wakiwemo marais unakuwa rahisi na wa haraka. Hadi sasa ujenzi wa awamu ya tatu ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT umekamilika kwa zaidi ya asilimia 70 na unatarajiwa kupunguza msongamano wa magari jijini. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema katika kuimarisha mazingira ya biashara, zoezi la uwekaji wa taa za barabarani kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hadi mjini linaendelea.
Tupunguze msongamano katika majiji. Moja ya eneo ambalo limepewa kipaumbele sana kupunguza msongamano ni jiji la Dar es Salaam. Na katika kufanya hivyo, jiji la Dar es Salaam tumekuwa na programu hii ya magari ya kwenda kasi, magari ya mwendo kasi BRT. Na tayari BRT ya kutoka airport kwenda Gongo la Mboto na airport kwenda katikati ya mji inaendelea kujengwa na iko katika ukamilifu wake wa zaidi ya 70%. Leo inaanza kutuokoa kwa maana ya kwamba inakwenda kuwa ni barabara itakayotumika wakati wa ugeni huu ili kupisha watumiaji wengine wa barabara watumie zile za pembeni. Kwa hiyo hawatabugudhiwa. Wananchi wanaotumia barabara za pembeni wataendelea na maisha yao kama kawaida, na hii barabara ya mwendokasi ndio itakayokuwa barabara itakayochukua misafara mbalimbali ya viongozi.
Na mkutano huu umekuwa ni fursa kubwa kwetu kwa sababu tayari zoezi la taa limeambatana. Ukiangalia barabara hii kutoka airport mpaka kule mjini tayari tumekusha anza kuweka taa na ambazo ndizo hizo hizo zitakazoendelea kutumika wakati tunajiandaa kufungua masoko yetu kwa masaa 24. Lakini wakati huo hatuwezi kufanya biashara saa 24 kama hatujui mpango wa usafi ndani ya jiji letu. Tumefanya jaribio, tumefanya lihaso kwa kuangalia kwa sababu ya ugeni huu, tumefanya usafi katika njia nyingi za mkoa wa Dar es Salaam na tumegundua kwamba kumbe inawezekana wote tukiwa committed kuhakikisha kwamba mji wetu unaondokana na magonjwa ya mgonjwa kulipuka kama vile kipindupindu na maradhi mengineyo yatokanayo na uchafu.